Hey yo, it's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani kinachohakikisha kuwa haupitwi na habari zote za burudani. Jambo la msingi, hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification ili usipitwe na habari kede kede za burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Yes. E bwana, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa pili, kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo aliandika kuwa imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu, Harmonize amenishambulia. Yes, hiyo nilikuwa ni chini yake akaambatanisha picha emojis ya mtu kama akiwa amelengwa na machozi, lakini caption yake akaandika kwamba naamini Mungu atanisaidia, nashukuru kayafanya yote mbele ya kamera. So ikazua taharuki kwa wadau kwamba imekuwaje Harmonize na Baba Levo wamefikia hatua hii ya kushikana. Je, mazingira yepi ambayo yalitokea mpaka ikawa hivi? So kwa siku ya tarehe 10 hakuna kilichofahamika kwamba nini kilitokea nyuma ya panzia. Mazingira gani waliogombana, lakini vile vile waligombania kitu gani? So siku moja baadaye, kwa maana tarehe 11 mwezi wa pili, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo akaandika caption ya kuwa kwamba hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya dola, kwenye mabano akiandika polisi. Next time nitajitetea kwanza. Naamini itakuwa zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Lilikuwa funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Yes, hii ilikuwa ni caption ambayo juu yake aliambatanisha na picha ambayo inaonyesha ni kadi ya Muhimbili. Yes, ni kadi ambayo outpatient wote, kwa maana wagonjwa ambao wanaingia na kutoka wanapatiwa. So inavyoonekana baada ile taharuki kati yake na Harmonize kutokea, Baba Levo akawa ameenda kuangalia afya yake. Umeona bwana, so mchezo. So baadaye siku hiyo tarehe 11 mwezi wa pili, masaa mbele tena baada ya caption ya kwanza, akaposti tena Instagram ujumbe uliosomeka kuwa mdogo wangu Hamo, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautathubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. So inavyoonekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi au kulikuwa kuna sitonfahamu kati ya Harmonize na Baba Levo kiasi ilichofikia kwamba mpaka Harmonize akaamua kunyanyua mkono wake na kumpiga Baba Levo. So ni kitu gani kilichotokea hatukuwa tunajua. So kuna Baba Levo akawa amepata bahati ya kuhojiwa na miongoni mwa media na akatoa sasa maelezo yote ya kilichotokea. Nini kilichotokea mpaka ikafikia kwamba Harmonize akamshambulia kwa kumpiga.
Mle ndani akanifuata mimi tajiri, akanipa milioni 10.
Mhm. Cash.
Chips za milioni 10, yani chips mbili za milioni 5 5 ambazo ukizichange unapata hiyo milioni 10.
Okay.
Akaniambia, "Baba Levo, I win today, so take this money." Akanipa milioni 10. Akaniambia nichukue milioni 2, alafu milioni 8 itakayobakia ni split, niwagawie marafiki zangu, sababu tulikuwa tuko mle watuko wengi. Basi mimi nikaichukua ile milioni 10, na uzuri wakati anaongea hivyo wakina Aba wakina Rayvanny walikuwa wanasikia kwamba anachukua maelekezo anayatoa boss. Basi mimi nikachukua ile milioni 10 nikaenda kuichange ili tupate chips ndogo ndogo, yani hela ndogo ndogo, nimgawie kila mtu hela yake kama riziki ambayo tumepewa na tajiri, and then kila mtu ashike njia yake. Sasa wakati nairusha, nimewapa wale wafanyakazi wa kasino wanichenjie, Harmonize akapola milioni 5. Umeona vizuri? Akapola milioni 5. Akasema mimi nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 nyingine inayobakia ndo mgawane. Umeelewa vizuri?
Uh-huh.
Tukamwambia kivipi?
Mm.
Yaani wewe unachukuaje milioni 5 alafu eti sisi ndo tugawane milioni 5 kivipi?
Eh.
Sababu hela mimi ndo nimepewa na tajiri.
Eh.
Akaniambia niwagawie watu wote sawa.
Mm.
Sasa wewe unachukuaje milioni 5?
Mm.
Akasema ndio hivyo, nachukua milioni 5, hiyo milioni 5 ndo mtagawana. Sasa ukiangalia pale watu ambao tulikuwepo, tulikuwa watu wengine kama 9 hivi.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye akataka watu wale ndio tugawane hiyo milioni 5.
Mm. Mm.
Nikamwambia haiwezekani, tunaomba hiyo hela mwana bana. Sasa alikuwa amekunywa kunywa, amekunywa na nini, akawa anaonyesha kama vile yani hataki kuelewa, hataki chochote.
Eh. Mm.
Mimi nikamwambia utatupa hiyo hela kwa sababu sisi ndo kwanza, sisi humu ndani ndo tunajulikana kama vijana wa maombaomba na nini, mnaomba mnapewa riziki, au sio bana? Sasa wewe huwezi kuingia kwenye hiyo gap tena, na wewe ukawa tena humu ndani ukawa tena ombaomba makasino, wewe unasemaga ni tajiri.
Eh. Eh. Mm.
Unaelewa vizuri?
Eh.
Sasa tajiri ni mtu ambaye unatakiwa wewe kwanza utekee, tumepata hii riziki sisi, ungetuachia sisi makapuku, wewe ukaendelea na maisha yako mengine, unaelewa?
Eh.
Akasema sitoi.
Mm.
Basi tumekaa pale, akachukua milioni 2 akampa yule nani, mfanyakazi wa kasino amchenjie ili aweze kucheza.
Mm.
Alivyotupa ile milioni 2, na mimi nikaichukua ile milioni 2, nikasema bado tuna milioni 3 yetu tunaiomba ili tukugawie mgao, kama unataka mgao ambao umeusema pate tukugawie.
Mm. Eh.
Akasema sitoi milioni 3 iliyobakia sitoi. Akasema utatoa kwa sababu hela sio zako.
Eh.
Kutoa hela utatoa.
Eh.
Kina aba wote nadhani alikuwa amekunywa amelewa na nini, nikashangaa mara kanikaba, kanikamata mashati, nitakupiga, nitaku vurugu, sukuma watu huku na huku, kanikaba.
Mm. Mm.
Sasa mimi najua kasino sio sehemu ya kupigana. Kasino kuna watu mle ni matajiri, wako mle wana enjoy.
Mm. Mm.
Kasino kuna hela nyingi, mnaweza mkagombana yakapotea mahela mle ndani, alafu ukajikuta wewe unaingia kwenye matatizo for nothing.
Mm. Ikawa kashishi. Mm.
Sasa yeye nadhani ni mgeni, sio ya kasino, hajui matatizo ya kasino.
Mm. Mm.
Unaweza ukaingia mle ndani ukajikuta umefanya vurugu. Kwa mfano mtu kashashinda bilioni zake point kitu, ikatokea vurugu, watu wakanyaga mahela na kila kitu.
Mm.
Mwisho wa siku nyie mleta vurugu, mtalazimika kuanza kulipa mahela ya watu.
Mm. Mm. Eh.
Kwa mimi sikumgusa chochote, nilinyanyua mikono hivi na ninajua kasino kuna kamera.
Mm.
Kwa nilinyanyua mikono nikamwambia, ndugu yangu, wewe kama unanipiga basi nipige, hamna shida.
Mm.
Kanikaba, watu wakaja security nini, wakaniamulia, basi nikawa nasikia shingo ni la kaba sana, limekaza na kifua.
Mm.
Ikabidi niende polisi, nikachukua polisi, nikachukua comment.
Yes, e bwana, hayo ni maelezo ya Baba Levo. Yes, maelezo ya Baba Levo ambayo kupitia miongoni mwa kituo kimoja alikuwa amehojiwa, na bahati mbaya eneo alilopo Baba Levo kuna miti maua maua na nini, kwa kuka kama kuna uvumi hivi wa upepo, lakini nafikiri utakuwa umemuelewa vizuri. So kwa ujumuishi, kwa nilivyomuelewa kwamba kuna tajiri ambaye alimpa Baba Levo yeye chips za milioni 10, na hizi chips ni jina tu, sio chips za kula. Ni jina ambayo inavyoonekana ni vitu vinavyotumika kwenye makasino haya. So hizo chips mbili zilikuwa zina thamani ya milioni 10. Kwa hiyo akamwambia Baba Levo kwamba yeye Baba Levo achukue milioni 2, then hiyo milioni 8 agawe kwa watu wengine ambao kwa mujibu wa Baba Levo walikuwa sio chini ya watu 9. Anadai hapa alikuwepo Rayvanny, Aba na wadau wengine. Umeona bwana? So baadaye Harmonize ikaonekana kwamba akachukua ile hela kwa nguvu na vitu kama hivyo. So ni maelezo ya Baba Levo, ni maelezo ya Baba Levo kuhusiana na kilichotokea na mpaka Harmonize kumshambulia na vitu kama hivyo. So tukiunganisha dots kwa matukio ya awali, kwa maana zile posti za Baba Levo, kwa maana sasa zilianza zile posti, then tumekuja sasa tumeona kwamba chanzo ni kipi. So hiki ni kitu ambacho kimezua taharuki au tafulani kwa wadau wengine wa kiwanda cha burudani. So kuna mdau mmoja anaitwa kwa jina la Sky Tanzania, huyu ni CEO wa Simulizi na Sauti. Yeye alikuwa na maoni yake, alisema kwamba chipsi akaweka mabano kwamba za kuchezea kamari za milioni 10 ndio zikafanya watu wakaribie kutoana roho. Kama ni kweli na wasanii waliotajwa ndio alikuwa agawane nao hela waliopewa na tajiri, basi industry yetu ya muziki ina safari ndefu sana. Yes, hayo ni maoni ya Sky Tanzania. Anaamini kwamba mbona milioni 10 ni kitu kidogo kwa watu kugawana, sasa inakuwaje Mpaka watu inafikia hatua kwamba wanapigana kutoana roho kwa milioni 10. So inavyoonekana kwamba kuna shida mahala. So haya ni maelezo ya Baba Levo, hatujajua upande wa Harmonize yeye atasemaje, lakini so far kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo kwamba tayari kesi ipo mahakamani na Ijumaa ifiki tayari itakuwa wapo mahakamani, na inavyoonekana kwamba yeye anataka kusimamia haki yake, kwa maana Harmonize hatarudia tena kwa mujibu wa sheria, kwa maana Baba Levo atasimama kwa mujibu wa sheria kwamba na uhakika Harmonize hatarudia tena kitendo chake cha kupiga watu. So hilo ndo lililotokea na lililojiri, lakini tumepata maoni ya upande mmoja kwa maana Baba Levo. Sasa tunasikiliza upande wa Harmonize, kama tukibahatika basi nitahakikisha kwamba mdau wangu wa The Infotainment Show na wewe haupitwi. Yes, na wewe haupitwi. So kaa tayari muda wowote, yani hakikisha notification yako ipo on muda wowote. Nikipata maelezo kutoka kwa upande wa Harmonize basi nitakusogezea na wewe. So The Infotainment Show kwa muda huu haina la ziada, siwezi kusema kwa leo, maana inawezekana nikifunga kipindi hapa nikishatoka then nikapata lingine tukalileta vile vile. So kwa sasa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Bin Faidha, till next time, ciao.